Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Hiki ndicho kilichotokea. Palifanywaje? Basi bwana mkubwa Salimu Thani akachukua jeshi, akaenda pamoja na jeshi moja kwa moja, wakatoka katika ardhi ya Kiramu na kuelekea katika jiji la Moscow, wakome kuvamia misafara ya wafanyabiashara wa Kiislamu katika hali za aina kadhaa. Moto uliwaka wa vita. Ilikuwa ni nani aliyoendesha hali za namna hii? Ni mfalme gani au mtawala gani ambaye alisababisha dola ya Uthmania kwenda kuchukua utawala katika ardhi ya Urusi? Alikuwa akiitwa Ivanu Rabi. Mjamaa amekimbia shekhe, kaacha farasi wa kivita 30,000, magari takriban yasiyopungua 6,000 yenye vinu vya kuweza kubeba bunduki na makombora mbalimbali. Haya mambo yakiongozwa na bwana mkubwa Khalifatul Uthmania Silimu Thani huyu. Fi sitti saati kanat tammatul kubra, ni ndani ya masaa 6 tu basi pambano lilikuwa ni la ajabu mno, na ndani ya masaa 6 Waislamu wameshamaliza kazi katika ardhi ya Urusi. Hii ilikuwa ni hatari katika hali ya aina kadha. Na je, Silimu Thani alifanyaje? Alipanga vipi jeshi lake? Kamanda gani aliongoza jeshi hii? Majambo gani alikwenda katika hali ya aina kadha? Tukutane katika darsa lijalo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa leo ni siku nyingine tena tunakutana mahala hapa, na hasa ukimuona pembeni yangu Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka tarajia kupata faida zilizokuwa bora kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ilivyo kawaida na ada, tupeleke salamu na maamkizi bora ambayo kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza mimi na wewe ili tuweze kwenda na kuona kuangalia, je, leo kutakuwa na nini na hiyo nini itakuwa ina jambo gani na tutanufaika kwa nini kutokana na hili jambo linalokuja leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo kawaida, tunapeleka salamu muda huu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah, naam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali mwalimu?
Hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na maadamu tunaendelea katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji, kama namna ambavyo Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali amekuwa yuko imara na hali kadhalika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi afya zinaimarika siku hadi siku na mambo yanakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, katika kipindi kilichopita tuliangalia kuwa vita na tuliangalia majeshi ya Urusi yalivyokuwa yakiwateka makundi ya Waislamu waliokwenda kuhiji, hali kadhalika na wafanyabiashara wa Kiislamu walikuwa wakitekwa na kunyang'anywa mali zao, hali kadhalika na kudhuriwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa ikaamrika kwamba sasa vidume waingie kazini ili vita ipiganwe. Je, hawa Warusi walikuwa wakichukua hizo mali kwa sababu gani? Na je, waliwadhuru watu wanaokwenda hija kwa sababu zipi? Na nini kiliwapelekea kuwadhuru misafara hii ya aina mbili, na hususa ni Waislamu ambao walikuwa wakifanya hali mambo katika hali za namna hii? Je, hili ni swali muhimu tunalipewa kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Na mwalimu, tumeona kwamba kuna majeshi ya Kirusi yalikuwa yakiwadhuru katika ule misafara ya Waislamu, na tukaona kuna Waislamu walikuwa wakienda zao hija, lakini makundi ya majeshi hawa walikuwa wakifanya kuwadhuru na kuwafanyia matendo mabaya, hali kadhalika na kuwanyang'anya miongoni mwa kundi la pili la biashara, wakiwanyang'anya mali zao.
Sahih. Sahih.
Je, tunataka kujua kwa nini walifanya haya matendo, na je, baada ya hapo hiyo vita ilivyopiganwa iliongozwa na nani, na vita hiyo ilichukua muda gani, na Waislamu wakachukua dola yao?
Sahih. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, ni kweli kabisa katika historia yetu namna ambavyo tulivyokuwa tukieleza na hasa tukiona Uislamu namna ambavyo ulivyoitawala Urusi biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika zama za Silimu Thani, ambaye yeye akiwa ni kiongozi katika Daulatul Uthmania, katika dola ya Uthmania, dola ya Kiislamu.
Naam. Naam. Naam.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanakamatwa katika ardhi ya Urusi, mahujaji wa Kiislamu, lakini kadhalika misafara ya wafanyabiashara wa Kiislamu walikuwa wanatekwa, wanakamatwa, wanavamiwa mara kwa mara na majeshi ya Urusi.
Naam.
Hapa sasa pakawa katika hali ya aina gani?
Naam.
Mambo yalikuwa katika hali ifuatayo. Al-Akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, pamoja na kuwa katika hali za namna hiyo, katika historia iliyopita tuliona ya kwamba baadhi ya viongozi wa Kirusi walikuwa wanafanya ambush ili kuzichukua zile sehemu zilizokuwa zimekaliwa na Waislamu.
Naam. Naam.
Yote hayo yabidu anna rusa tamiu fi tawsi'i ala hisabi almanatiqi alislamiyya, walikuwa na tamaa sana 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 ya kuteka na kuchukua baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yakikaliwa na Waislamu, na hii ilikuwa baada wafati Sultani Sulaimanu al-Qanuni, baada ya kufa kiongozi wa Waislamu ambaye alikuwa akiitwa Sulaimanu al-Qanuni. Na hapa baada ya kifo chake yalifanyika matendo hayo. Kwa nini? Istighlalan liqillati khibrati sultani Sulaimi Than fi idarati umuri daula, wakidai na kudhani ya kwamba huyu mtawala wa pili ambaye ni Sulaimu Thani au Silimu Thani, huyu bwana alikuwa bado hajajua vizuri mambo ya utawala wa dola. Kwa hiyo wao wakaona wakatumia advantage hiyo ili waweze kufanya matendo ya kuchukua zile ardhi za Waislamu, kuwateka mahujaji wa Kiislamu, kuteka misafara ya wafanyabiashara wa Kiislamu, wakidhani ya kwamba Salimu Thani si mtu mwenye uimara katika swala zima ya kuendesha dola katika hali ya aina kadha, baada ya kufa baba yake ambaye alikuwa anaitwa Sultan Suleimanu Al-Qanuni katika hali za aina kadha.
Naam. Naam.
Sasa fakana raddu mukallifu lilghaya, kilichotokea kile ambacho alichotarajia kwamba Salimu Thani si mtaalamu wa kuongoza dola, bado ni mgeni katika masala ya kuongoza dola, walichotarajia kwamba wanaweza wakafanya chochote, basi majibu ya hayo kumbe yalikuwa tofauti na namna alivyokamanda huyu Salimu Thani katika hali ya aina kadha. Nini kilichotokea? Al-Akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, hiki ndicho kilichotokea.
Naam.
Tunasema talaba Sultanu Silimu Thani au Salimu Thani, huyu sultani ambaye ni Salimu Thani aliwataka min khani daulati lqarni, kutoka katika ardhi ya Khan ambayo ni daulatul Qarmi, ambayo ni daulatul Qarmi ambayo ni Ukraine ya wakati huu.
Naam.
Aliwataka nini? Anadhaka, wakati huo alitaka daulatu Kirai tadiba Rus, pamoja na dola ikiitwa dola ya Kirai ambayo ilikuwa inapatikana katika ardhi ya Qirmu, yani kwa maana katika ardhi ya Ukraine.
Naam.
Aliitaka dola ya Kirai Taadiba Rus, ili moja kwa moja ili yeye aingie na kuitia adabu nchi ya Urusi katika hali ya aina kadha. Palifanywaje?
Naam.
Fasara bijaishin mukawwani min 120,000 farisin, basi bwana mkubwa Salimu Thani akachukua jeshi akaenda pamoja na jeshi ambalo lisilopungua takriban watu wasiopungua 1,000,000, na wakiwa na faris, wakiwa na farasi wakivita katika hali za aina kadha.
Naam.
Watajaha mubasharatan ila Moscow, moja kwa moja wakatoka katika ardhi ya Kiram na kuelekea katika jiji la Moscow akiwa na jeshi la watu wasiopungua 1,000,000 wenye farasi wa kivita katika wakati huo, wakielekea katika jiji la Moscow, wakome kuvamia misafara ya mahujaji, wakome kuvamia misafara ya wafanyabiashara wa Kiislamu katika hali za aina kadhaa. Basi wakati jeshi likielekea katika ardhi ya Moscow, qama biltifafi haula tahsimati difaiya, jeshi hili lilikuwa limejidhatiti na likaanza kushambulia katika sehemu za difaa, kwama katika sehemu zote za ulinzi wa Kirusi, jeshi hili likaanza kushambulia. Kana dhalika fi Sirkhof, ambalo jeshi hilo lilikuwa limejikita mizizi katika sehemu inaitwa Sirkhof katika ardhi ya Urusi katika hali ya aina kadha. Wabagha quwatu hududi Rusia, basi nguvu ya Daulatul Uthmania, jeshi la Uthmania likatawala katika mipaka yote ya Urusi na likavunja ngome zilizokuwa madhubuti katika mipaka ya Urusi. Jeshi likaingia katika hali ya aina kadha, na tunasema lam yastati rusu sumuda amama nirani midfaiyati al-Uthmania, halikuweza jeshi la Urusi kuweza kuziwia mbele ya moto uliowashwa wa hali ya juu kutoka katika jeshi la ulinzi na lenye mapambano ya hari na hamasa ya hali ya aina yake kutoka katika jeshi la Uthmania. Jeshi la ulinzi katika nchi ya Urusi halikuwa na uwezo wa kuwazuia wataalamu hawa, mabingwa hawa, makamanda wenye maarifa ya kivita katika jeshi la Uthmania katika hali ya aina kadha. Wafashala akthar min 8,000 jundia au 8,000 jundi rusi fi sadd quwwati al-Uthmani, na walikufa takriban wanajeshi wa Kirusi wasiopungua 8,000 pale ambapo walipokuwa wanapambana ili kuziwia jeshi la Uthmania lisiweze kuingia kwenda katika ardhi ya Moscow. Wanajeshi 8,000 wakauawa katika hali ya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Yadkhulu al-jayshu al-Uthmani ila Moscow mutaridan lirusi min darihim, likaingia jeshi la Khalifatul Uthmania Silimu Thani likaingia katika ardhi ya Moscow na likaingia katika nyumba moja baada ya nyingine, miongoni mwa majumba ambayo kulikuwa ndani yake kuna wanajeshi, ikiwatimua wale wanajeshi kutoka katika majumba mbalimbali katika ardhi ya Moscow katika hali ya aina kadha. Na tunasema ashala al-Uthmaniyuna an-nirana fi muaskarati ar-Rus, basi jeshi la Khalifa Uthmani, kwa maana Silimu Thani huyu bwana mkubwa, jeshi hili liliwasha moto fi muaskarati Rusi, katika vyombo vya kivita vya Urusi liliwasha moto usio wa kawaida. Na sisi tuna maneno ambayo tunasema wahabati riyah bima la tashtahi sufunu rus, na ulivuma upepo ambao meli za Urusi hazitamani upepo huo urejee tena kwa mara nyingine katika hali ya aina kadha.
Allahu Akbar.
Hili ndio jeshi la Waislamu likitetea Uislamu, likitetea mahujaji waliokuwa wakitekwa na wafanyabiashara wa Kiislamu waliokuwa wakivamiwa mara kwa mara ili kuwatia adabu katika serikali hii ambayo ilikuwa ikidhulumu haki za Waislamu katika hali ya aina kadha. Na tunasema wa ahraqatil madinatu hatta wasalat an-niranu ila Kremlin, na kadhalika moto uliwaka wa vita, moto ambao ulikwenda mpaka walipofika katika ardhi ya Kremlin, ambayo tukizungumza ni ardhi ambayo iliyochukuliwa na Urusi kutoka katika ardhi ya Ukraine katika hali ya aina kadha. Ilikuwa ni nani aliyoendesha hali za namna hii? Ni mfalme gani au mtawala gani ambayo alisababisha dola ya Uthmania kwenda kuchukua utawala katika ardhi ya Urusi?
Qama alqaisaru rusi fi dhalika alwaqt, alisimama kiongozi wa Urusi katika zama hizo alikuwa akiitwa Ivanu Rabi, Ivani wa nne huyu, almulaqabu bi Ivani Rahib, alopewa jina la AKA kwamba ni Ivani aliyokimbia katika hali ya namna hii. Kwa nini amepewa lakabu ya jina hili?
Allahu Akbar. Naam.
Biharbi min wajhi jaishi al-Uthmani, ni kwa sababu ya kukimbia uso kwa uso baada ya kuliona jeshi la Uthmani likiwa na hari na hamasa katika kupambana kuhakikisha inaondosha unyonge wanaofanyiwa Waislamu na unyonge wanaofanyiwa Uislamu katika ardhi ya Urusi chini ya utawala wa bwana mkubwa huyu Ivanu Rabi. Katika hali ya aina kadha alikimbia huyu bwana tarikan waraahu, hali ya kuwa akiacha nyuma yake 30,000 farisin, yani farasi wale wa kivita 30,000. Mjamaa amekimbia shekhe, kaacha farasi wa kivita 30,000, lakini kadhalika wa 6,000 min almushaati min hamalati albanadiq, na akiacha magari takriban yasiyopungua 6,000 yenye vinu vya kuweza kubeba bunduki na makombora mbalimbali. Mnyama bwana mkubwa huyu amekimbia akiacha habari za namna hiyo katika hali za aina kadha.
Allahu Akbar. Naam.
Alladhina kana masiruhum min alqatli au ibtilai annari lahum, ilikuwa ambapo tunasema ilikuwa mwisho wao ni kutekwa au kuuawa kwa wale ambao walikuwa wakisimamia au kufanya pambano na ambushi ya hali ya aina kadha katika mazingira ya namna hii. Na haya mambo al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan Silimu Thani akiongoza jeshi, jeshi likifanya mambo makubwa kabisa na likiingia mpaka katika ardhi ya Moscow, na kiongozi kwa maana Ivanu Rabi mpaka anakimbia yeye akiacha farasi wasiopungua 30,000 wa kivita na akiacha magari yaliyobeba silaha takriban 6,000.
Naam.
Haya mambo yakiongozwa na bwana mkubwa Khalifatul Uthmania Silimu Thani huyu, fi 6 saati kanat tammatul kubra, ni ndani ya masaa 6 tu basi pambano lilikuwa ni la ajabu mno, na ndani ya masaa 6 Waislamu wameshamaliza kazi katika ardhi ya Urusi. Hii ilikuwa ni hatari katika hali ya aina kadha. Je, mbinu gani walizotumia Waislamu ndani ya masaa 6 kuwa wamemaliza kila kitu ndani ya ardhi ya Urusi? Ni mbinu gani? Na je, Silimu Thani alifanyaje? Alipanga vipi jeshi lake? Kamanda gani aliongoza jeshi hii?
Naam.
Majambo gani alikwenda katika hali ya aina kadha? Tukutane katika darsa lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama namna ilivyo tumemwona Selim Thani namna alivyoliandaa jeshi na wakaingia kupambana kuondosha unyonge wa Waislamu, mahujaji na wale wafanyabiashara. Tunalo swali ambalo tumeachiwa. Je, Salim Thani aliandaa vipi jeshi lake na alitumia mbinu gani ambazo zilipelekea ndani ya masaa 6 tu, ambayo vita ingepigwa japo miaka zaidi ya 10, lakini masaa 6 peke yake yakatosha kumaliza, mambo yakawa safi, vita ikaweza ikamalizika masaa 6. Je, ni mbinu gani na alifanya nini na ni kiongozi gani aliyepewa kazi ya kuongoza hiyo vita na kushinda kwa wepesi katika hali ya namna hii? Ndipo namna alivyosema Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tukutane katika kipande cha pili ili ujue kwamba nani na ni nani aliyeweza kusimamia mpango huu na wakaweza kushinda kwa kishindo kikubwa kwa muda mchache biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa darasa hili ndiyo mwendelezo wa darasa lijalo. Usiache kuwa familia ndani ya familia yako ya Sheikh Yusuf Diwan ili uendelee kupata historia tamu na maridhawa na historia safi kabisa ya Uislamu ndani ya nchi ya Urusi, hali kadhalika katika nchi ya Ukraini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo,
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti.
Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.